Songa mbele na simulizi yetu ya Wakili wa Moyo, leo ikiwa ni katika hatua yake 21. Katika hatua yake 20 tuliweza kuona mengi, ikiwemo tukio la kukamatwa kwa Hans kwa tuhuma za kuhusika na kifo cha mkewe na mtoto wake ili arudiane na mpenzi wake wa zamani baada ya kutenganishwa naye na wazazi wake ambao walimchagulia mchumba wa kumuoa. Kwa upande mwingine, Mage anabeba mzigo wa lawama toka kwa wazazi wa Hans kama chanzo cha Hans kukamatwa na polisi. Mpaka sasa Mage yuko njia panda, hajui cha kufanya, huku akizongwa na maswali mengi sana, hasa juu ya hatima ya penzi lake na Hans ambaye ana hatihati ya kufungwa kifungo cha maisha endapo itathibitika kile anachotuhumiwa nacho ni cha ukweli. Ni nini kinakwenda kujiri baada ya hayo yote? Mimi na wewe twende pamoja na hii Wakili wa Moyo katika hatua yake ya 21. Tunaendelea pale pale tulipoishia katika hatua yake ya 20, ambapo tuliona mama Hans amempigia simu Mage na kumlaumu kutokana na shutuma anazokabiliwa mwanaye kwamba Mage anahusika kwa namna moja ama nyingine. Mage anajisikia vibaya sana kutokana na tuhuma hizo. Mama yake anamuuliza juu ya nani aliyefanya hivyo, na baada ya kujua kuwa ni mama yake Hans anamwambia, unaona mwanangu, ile sio familia. Baada ya kukuonea huruma ndio kwanza wanakulaumu. Ufanye vile ili iweje sasa? Ungeweza kuvuruga ndoa yako kama mtu humpendi? Mama, nakuapia Hans akinioa sitaki kuwaona ndugu wa mume. Mage mwanangu, hayo sio maneno. Bado tunatakiwa kuonesha upendo kwa wenzetu kwenye kipindi hiki kigumu. Mama, wakati Hans yupo ndani, nataka kuzungumza na Colin, naamini ananipenda sana. Ehe, halafu ukishazungumza naye ili nikamate huku na huku, kama Hans atafungwa basi niwe na Colin. Na Hans akitoka gerezani na kukuta umeolewa, nitajua tu cha kufanya mama. Nina imani Colin na mudu. Nitamueleza kweli kuwa kwake nilikuwa najiegesha na nimpendaye karudi. Mbona najua kuwa kwa Hans nimekufa nimeoza. Mage, kumbuka ukianzisha uhusiano na Colin mpaka kufikia kufunga ndoa, lazima watu watasema umehusika kumfunga mpenzi wako, na hapo ndipo utaongeza uhasama na familia ya kina Hans. Nitafanya kwa siri mama. Colin akitaka kukuoaje? Nitamvuta kwa muda kidogo ili kumsubiri Hansi. Na kama atafungwa maisha basi nitakuwa sina jinsi, lakini kama ni miaka 7 nitajisikiza tu kwa Colin. Ulivyomwacha atakubali kweli? Alafu leo kaingia na msichana mrembo, ni nani yake yule? Ni mpenzi wa rafiki yake tu mama. Ili kutengeneza mazingira mazuri unatakiwa kujipendekeza kwa mama Colin mwanangu. Nitafanya hivyo, najua yule mama ananipenda sana, nikimfuata na kumweleza nimerudi kwa mwanae, nina imani atapiga vigelegele. Haya. Mage aliachana na mama yake na kwenda chumbani huku mawazo yake yote yakiwa kwa Colin kutokana na kujua ukweli wa kesi ya Hans. Kwa kuamini kutoka kutakuwa muujiza, alipanga kuanza kujipendekeza kwa familia ya kina Colin wakati akisubiri hukumu ya mpenzi wake Hans. Kwa upande mwingine, Colin alimpeleka Cecy chuo cha urembo ambako alisoma kwa miezi 3, na muda wote huu walikuwa kama kumbikumbi, kila mmoja akionyesha mahaba mazito kwa mwenzake. Taarifa ya kukamatwa mchumba Mage iliwafikia na kushangaa taarifa ya kukamatwa kwake kuwa alihusika na kifo cha mkewe na mwanaye ili tu amuoe Mage. Colin, yani naomba kama mama yako atasababisha tutengane, usifanye kama mpenzi wa Mage alivyofanya. Heshimu uhai wa mtu, kama ipo ipo tu. Mungu ana maajabu yake, ameweza kutukutanisha pamoja bila sisi wenyewe kujua. Kwa hiyo ni makosa kulazimisha kitu. Cecy, kila dakika nakuwa mwanafunzi wako. Wewe ni zaidi ya mwanamke pamoja na umri mdogo, lakini Mungu amekupa busara na hekima. Kama ni kweli mpenzi wa Mage anahusika kutenda unyama ule kwa ajili ya Mage, atakuwa ametenda dhambi kubwa sana. Mimi Hata siamini kama mtu anaweza kumuua mke na mwanae kwa ajili ya mpenzi wake. Basi wiki moja baadaye liliandaliwa onesho la kwanza la mavazi la kampuni ya Colin litakaloongozwa na Cecy. Matangazo yalirushwa mwezi mzima katika vyombo vyote vya habari na kufanya watu wengi wavutike na kuapa kutolikosa. Miongoni mwa watu waliopanga kwenda kwenye onesho hilo la kwanza la kimataifa ilikuwa ni Mage na shoga yake Brenda. Washiriki walikuwa wengi sana kutoka ndani na nje ya nchi na kufanya onesho lile lizidi kuvutia watu wengi. Siku ya onesho ilipowadia, Mage na shoga yake Brenda walikuwa miongoni mwa watu waliohudhuria onesho hilo lililojaza watu wengi kupita kiasi. Muda ulipofika, maonesho yalianza kwa kuanza kupita wageni ambao walionyesha mavazi ya kigeni na kuwafanya watu walipuke kwa mayowe. Baada ya kumaliza, lilianza vazi la Kitanzania, kuanzia vazi la kitenge, kanga na vikoi. Walianza kutangulia mabinti ambao nao walikuwa katika kampuni hiyo. Baada ya kupita wote, ikafika kipindi akatokea Cecy katika vazi la kitenge chenye kilemba kirefu na kufanya ukumbi ulipuke kwa mayowe. Alipita na mavazi zaidi ya 10 ya ubunifu na kuacha historia kwenye onyesho lile. Mage, huyu si yule msichana aliyeingia na Colin siku ya send-off yako? Brenda aliuliza baada ya kumfananisha Cecy. Ndiye yeye mwenyewe. Mage, tuache utani, huyu msichana ni mzuri jamani, tena ana uzuri wa asili da. Brenda alimsifia sana Cecy kwa uzuri wake wa asili. Hana lolote, uzuri upo wapi sasa? Ni wivu tu huo rafiki yangu. Kwenye ukweli uongo hujitenga. Yule msichana ni mzuri eti. Brenda, tutakorofishana. Tumekuja kuangalia mavazi au kuja kumsifia mtu? Kwanza mavazi aliyovaa ya kishamba. Nani sasa hivi anavaa mavazi ya kanga na kitenge? Angejua wala hakupendeza lolote. Mage, siamini kama una nafasi katika moyo wa Colin. Kitu kama hiki hata mimi nikimuona yupo na mpenzi wangu lazima nipate pressure. Brenda alizidi kumuumiza roho shoga yake. Brenda, naona umetumwa kuja kuniumiza roho eh? Kosa langu kuja na wewe pamoja. Lakini Mage, kwani nikimsifia yule mwanamke kuna ubaya gani ikiwa wewe ni mchumba wa mtu na Colin si mtu wako? Unajuaje kama nitarudiana naye je? Mrudiane kivipi ikiwa wewe utaolewa na Hansi na Colin anaweza kumuoa huyo msichana? Wakiwa katikati ya onesho, Colin ambaye alifahamika kama mkurugenzi wa kampuni ile ya urembo na mavazi alifuatwa na watu wenye majarida ya urembo kumtaka Cecy kwa ajili ya kuyapamba majarida yao kwa sura yake kwa mkataba mnono. Pia makampuni mengine ya Afrika Kusini na Ufaransa ambayo walikuwa wageni waalikwa walivutiwa sana na Cecy na kuomba kufanya naye kazi kwa mkataba mnono. Nyota ya Cecy ilizidi kung'aa. Colin aliwakubalia, lakini walitakiwa waonane kesho kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Walikubaliana. Siku ile pia ilikuwa maalum kwa ajili ya Colin. Wakati burudani ikiendelea, MC alisimamisha burudani ili mkurugenzi aseme neno. Colin alichukua kipaza sauti na kuwasalimia wote kisha akasema, ndugu zangu, kwanza nashukuru kwa mwitikio katika onyesho la leo ambalo limekuwa na mafanikio makubwa tofauti na nilivyofikiria. Mpaka sasa tumepata maombi ya kumtaka Malkia Cecy kupamba majarida na pia kwenye kufanya maonesho Afrika ya Kusini, Marekani na Ufaransa. Ni kauli ambayo ilifanya ukumbi wote ulipuke kwa mayowe. Lakini hilo silo lililonifanya nimnyang'anye kipaza sauti MC. Nia yangu nilikuwa nimeweka ahadi moyoni mwangu siku ya leo nifanye kitu. Naomba nimuite malkia wa usiku wa leo ambaye ni Cecy aje hapa mbele. Cecy alitoka chumba maalum akiwa na gauni refu jekundu lililokuwa likiburuza kwa nyuma, lililokuwa limempendeza sana kama bi harusi. Ndugu zangu, Wazazi wangu na wageni waalikwa katika onyesho hili la kwanza la kimataifa. Leo ndio namtambulisha kwenu wakili wa moyo wangu, binti mrembo Cecy, kuwa ndiye mke wangu mtarajiwa. Baada ya maneno hayo, kwa mara nyingine tena ukumbi ulilipuka tena kwa mayowe na vigelegele. Colin aliendelea kwa kujipapasa na kutoa mkebe mdogo na kusema, fumba macho. Na Cecy alifanya kama alivyoelekezwa na Colin. Colin alitoa pete ya Tanzanite iliyochanganywa na almasi na kukishika kidole cha Cecy na kumvisha na kufanya ukumbi wote kulipuka kwa mayowe, kila mtu akisema kuwa kila mmoja akampata mwenzake. Hakika lili lilikuwa ni pigo mujarabu, pigo takatifu kwa Mage aliyekuwa na ndoto za kurudi kwa Colin kama Hansi atafungwa. Mapigo ya moyo yalianza kumwenda mbio na jasho kumtoka kwa wingi. Kizunguzungu kikali kilimshika na kiza kinene kilitanda mbele ya macho yake na kumfanya adondoke alipokuwa amekaa. Alichukuliwa haraka kwenda kupewa huduma ya kwanza kwa vile pale ukumbini kulikuwa na kila kitu. Shughuli iliendelea kwa MC kulitangaza vazi jipya la wachumba siku ya kuvishana pete lililompendeza Cecy vilivyo. Baada ya onesho, Colin alijiandaa kuingia mkataba mnono wa Cecy na hayo makampuni. Cecy aliingia mkataba wa mamilioni ya fedha wa miaka miwili kwa makampuni mawili ya majarida makubwa Marekani, moja la Vibe na lingine Ebony, kwa ajili ya kupamba ukurasa wa mbele. Pia aliingia mkataba mnono na kampuni ya maonesho ya mavazi ya Ufaransa ambayo yote ingebadili maisha ya Cecy toka umaskini wa kutupa mpaka msichana bilionea. Baada ya kuingia mkataba mnono uliomtaka aanze kazi hiyo mwezi mmoja baadaye, kwa ajili ya mazoezi ya mwezi mmoja na kujifunza lugha vizuri kabla ya kuianza kazi hiyo mara moja, Cecy aliomba kuzungumza kwanza na familia yake pamoja na mpenzi wake Colin ili ajue ataanza lini kazi yake. Walikubaliana kumpa siku mbili za kutoa jibu ili wakiondoka wajue wanajipangaje. Ilikuwa tofauti na mapokeo ya Cecy baada ya kulala maskini na kuamka tajiri mkubwa. Ndoto yake kubwa ilikuwa kuolewa na Colin na si kufanya kazi ya mabilioni. Alijiuliza kukaa miaka miwili nje ya nchi, lazima Colin atatafuta mwanamke mwingine na yeye kupoteza kitu muhimu sana katika maisha yake zaidi ya fedha atakazolipwa katika kazi yake. Na kwake alichokitafuta ilikuwa ni kuwa karibu na Colin na kufanikiwa kuwa naye karibu na kubakia kitu kimoja ambacho ni ndoa ambayo aliiota siku zote. Baada ya kuachana na jamaa wa makampuni toka nje ya nchi, Cecy alionekana mtu mwenye mawazo tofauti na kitu alichokipata cha kugeuka bilionea kwa kufanya onyesho lake moja na kuonekana. Baada ya kufika nyumbani, ilibidi Colin amuulize, vipi mpenzi wangu, mbona kama hauna furaha wakati leo umeuaga umaskini? Mimi kwangu naona kama ndio unataka kuniongezea umaskini. Kivipi? Hivi nikiwa huko tutakuwa pamoja kweli? Hapana, ila tutaonana mara chache kwa vile utakuwa busy na kazi yako ya kuizunguka dunia kufanya maonesho. Huoni kama nitakuwa nimepata fedha zisizo na faida kwangu? Kivipi? Colin, wewe ni kila kitu kwangu. Niliapa kuwa mbali na wewe ni pale mmoja wetu akichukuliwa na umauti na si vinginevyo. Hilo tu, nitakuwa naonana na wewe kila mara, wala hata usihofu. Colin, nina wasiwasi nikiwa mbali kuna vipanga watakunyakua na mimi nitaichukia sana dunia baada ya hilo. Kukupata nimetoka jasho la damu na furaha yangu ni kuwa karibu yako na si kuingiza mamilioni ya fedha. Najua mpenzi wangu, najua unanipenda sana, lakini hili dili ni zaidi ya mapenzi kwa vile litayabadilisha maisha yako. Sasa hivi una uwezo wa kujenga ghorofa Masaki au Kunduchi, my dear. Unaionaje? Colin, mimi huko siendi na hizo hela sizitaki. Usifanye hivyo bwana, hebu tulia, fikiria kwa makini.
Moyo wangu unaujua hauna shida ya mabilioni ya watu, bali upendo toka kwako. Pia naona umekwenda kinyume na makubaliano yetu Colin. Kivipi mpenzi? Ulisema unataka kunifungulia kampuni ili niwe nafanya maonesho na si kwenda kufanya kazi nje ya nchi. Cecy, yani dili ulilopata, fedha utakayopata kwa miaka yote hiyo unaweza kukaa bila kufanya kazi na kuishi maisha ya juu sana. Sina maana hiyo. Uliniahidi baada ya kumaliza masomo unanioa, sasa ahadi yetu ipo wapi? Au ndio unanitoa kijanja urudiane na Mage baada ya mpenzi wake kufungwa? Ahadi yetu ipo pale pale Cecy. Wewe fanya kazi mwaka mmoja kisha tunafunga ndoa. Cecy, hujui tu kiasi gani cha fedha utakacholipwa. Ni wasichana wachache sana duniani wenye bahati hiyo. Tukitaka tufanye harusi itachukua muda, wakati mwezi ujao unatakiwa Afrika ya Kusini kwa mazoezi ya wiki 2 kabla ya kwenda Ufaransa. Na kutokana na makubaliano, picha za jarida la Ebony watatumia za kwenye onyesho na zile walizokupiga siku ile. Malipo yake ya kwanza yataingia mwezi ujao. Pia utapata bonus ya 5% kutokana na mauzo. Huoni kwa miaka 2 utakuwa mbali mpenzi wangu kwa kutengeneza pesa ndefu sana, takribani shilingi milioni 918. Bado kampuni ya maonesho itakulipa pesa nyingi sana kwa mwaka na bonus kila onesho la nchi kubwa barani Ulaya na Amerika. Unataka nini tena mpenzi? Kipindi hiki hebu ndoa iweke pembeni, tupige pesa. Colin, nakuona kama unampigia mbuzi gitaa hapo. Na kueleza kwa mara ya mwisho, pesa inaweza kununua kitu chochote chini ya jua, lakini si furaha ya moyo wa mtu. Dawa ya mtu ni mtu, si kitu. Sasa wewe ulikuwa unatakaje? Kwanza tuoane, kisha tutajua kama kwenda au kufanya kazi hapa, lakini si kukaa mbali na wewe. Ulikuwa mtihani mzito sana kwa Colin kutokana na msimamo wa Cecy na kuliona kama jilile na kwenda kupeperuka, kwa sababu walikuwa wapo chini wakisubiri kauli yao ataanza lini kufanya kazi. Lakini kwa Cecy alikuwa haelewi kitu baada ya kutetea ndoa yake, pia kuwa karibu na mpenzi wake kwa kuogopa vibaka wa mapenzi ya watu. Ni nini kinakwenda kutokea baada ya hayo? Cecy anaonyesha msimamo banda kulinda penzi lake. Juu ya hilo, Colin anakwenda kuchukua maamuzi gani? Na vipi kuhusu hatima ya uhusiano wa Mage na Hans? Kuna kinachoweza kuendelea baada ya yote yaliyojiri? Kujua hayo yote, mimi na wewe tukutane tena kwenye Wakili wa Moyo katika hatua yake ya 22.